Mimi nina umri wa miaka 36 na niko kitandani takriban miaka 13. Na sababu labda ya ajali hii ilitokea Tanga, na tulikuwa grupu na rafiki zangu, tulikuwa tunaogelea baharini, na katika michezo tulikuwa tunacheza kipindi hicho ilikuwa kuruka nile ndani ya maji, lakini kwa bahati mbaya niliruka, lakini nikafikia kichwa, maji yalikuwa sio marefu sana, kwa hiyo nikakosea, nikavunjika shingo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuparalyze mwili mzima.
Tunataka tujue baada ya pale safari yako ya kuugua ilikuwaje?
Baada ya pale, yani kiukweli mimi sikujua kama haya maradhi yangekuwa yatachukua muda mrefu kiasi hichi, lakini kwa akili yangu nilipopata ile ajali tu, yani alhamdulillah nilishukuru pale pale, alafu sikutaka kuwa na yani kupanic, nikasema hii ni qadar, Allah tayari kashanijalia mimi kupata hii ajali. Kwa hiyo nilituliza akili, nikamwelekea Mola wangu, kasema yeye ndo alionipa haya maradhi, hii ajali aliyosababisha ni yeye, na yeye ndio anaweza kuniondolea. Lakini kwa akili yangu nilikuwa najua nitaka masaa machache au muda mchache nitaweza kurudi katika hali ya kawaida. Lakini sasa kila tukiamka naona hali bado iko vile vile, kawa najipa moyo, tunasema labda kesho au wiki ikipita, kipita wiki najisema labda ngoja mwezi, kipita mwezi nasikia watu wanavyoongea wengine miezi 6, hivyo hivyo naendelea kujipa moyo. Lakini sikuwahi kusema labda mimi sitapona tena, lakini kila siku huwa najipa moyo na naamini ipo siku Mwenyezi Mungu akiamua anaweza kanirudishia hali yangu.
Tukirudi katika tiba kama tiba, najua umehangaika, lakini nataka kujua madaktari hasa mpaka sasa hivi wanasemaje kuhusiana na hali yako.
Kwa hii ajali niliyopata au haya maradhi niliyopata, kwa sasa hivi haina tiba maalum, na baadhi ya nchi duniani wanafanya sana research ya kuweza kugundua dawa ya kutuponyesha, lakini baadhi ya watu wengine wakijaribiwa na tiba mbalimbali ambao na wenyewe wamefanya uchunguzi, wengine wanarudi katika hali yao ya kawaida, wengine inakuwa afadhali kidogo, na wengine inakuwa bado wako vile vile. Kwa hiyo kwa madaktari hakuna daktari ambaye yani nimeenda kama yani hospitali za nje ambao wameniambia wewe labda hutapona tena, hakuna. Wote wananiambia ipo, yani endelea na mazoezi, huenda hisia zikarudi.
Kwa hiyo kuvunjika shingo, si ndio? Ina maana ndo kumepelekea hali hii, yani hakuna mawasiliano kuanzia labda wapi mpaka wapi.
Ya kuvunjika hizi pingili za shingo ndio zinasababisha mikono haifanyi kazi na miguu. Kwa hiyo kuanzia hapa kifuani kwenda juu ndo hisia ipo, kushuka chini ndio bado.
Kwa huduma kama hizi nani hasa anahusika?
Familia yangu iko pamoja na mimi alhamdulillah, na aliyokuwa karibu sana sasa hivi kwa hapa Dar es Salaam ni mdogo wangu ambaye ndio ananiangalia kwa kila kitu, kuanzia kunilisha, kuniogesha, kufanya mazoezi mbalimbali. Na nikiwa nyumbani Tanga pia wapo ndugu zangu wengine, na mamangu ndio yuko mstari wa mbele zaidi, yeye ndio kila kitu.
Tunaambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuugua ni ibada. Wewe kwa mtazamo wako, swala kama hili au hadithi kama hii inakupa mafunzo gani?
Tukirudi katika Uislamu, yani hichi kitu ndo mimi kinanipa moyo sana, kwa sababu kila ninapopata maumivu mi kwangu inanipa faraja, kwa sababu kwa Muislamu kila unavopata maumivu, hata kama ni wa kuchomwa miba, basi Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi. Kwa hiyo hiyo ndo mimi inanipa moyo na inanifanya nijione nipo kawaida.
Umekuwa mstari wa mbele sana katika